Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya shajara, ambapo sehemu ya shajara siku hii ya leo ni tofauti na zile shajara nyingine. Leo ni tunasema tunasambaza furaha. Kuna siku tulikuwa na mama mmoja ambaye ni wa makamu anayefahamika kama Esther Wanjiru, alikuja hapa na kisa cha kusikitisha. Hebu tupate kumsikia.
Sasa ingine anajiongelesanga na hii mambo najikutanga mimi si kupenda kwangu, najikutanga nimekunywa pombe. Sasa kikunywa pombe ni kutufuruga, kunishika hapa nichape huyu.
Mtoto wako mwenyewe
Sasa hata alitoka Lang'ata juzi, Januari alitoka Lang'ata. Nilimsikiza juu kunisumbua.
ulimshikisha kwa nini? Ilikuwaje?
Kunisumbua. Ananichapa na ninyonga, anataka kuniua.
Mtoto wako mwenyewe
Anataka kuniua. Si mimi nikasema sasa hii pale tumefikisha na huyu mtoto ataniua. Ananikimbilianga tu hapa kwa singo. Nikasema sasa hii juu hata tangu atoke huko Lang'ata, sasa hii akina tusikilizani, ananiambia hata nikuondokee, usinirudishe wapi?
Lang'ata.
Sitaki kurudi huko mama. Sitaki kurudi huko mimi mama. Acha nikuondokee. Tukifurugana ananiondokeanga, siku hizi naona kuna kaheshima at least. Ananisikia kidogo.
Na sasa amekuzalia watoto wangapi?
Sasa hii amekona watoto watano.
Kila mmoja na baba yake.
Hata wasichana wanasirika hapo kwangu. Kaki, hebu toka. Huyu mtoto anafanana na bwana yangu. Mimi naambia ngadeni nikamuuliza hiyo maswali na huko. Wanakuja wanakaangalia hivi nikeke nikabeba. Mama Kaki, aka kama mtoto kanakaa bwana yangu. Ita huyo Kaki aniambie walikuwa wapi na bwana yangu akipata mtoto. Wewe unasema naonanga mambo gani mimi? Na siwezi funika mtoto ni ghetto. Umekaa chini wakuta mama anakachungulia kanaangalia masikio, kanaangalia hivi. Naambia ni nini? Mama, hapana mama Kaki. Na ni wasena tofauti. Huyu mtoto anafanana na bwana yangu.
Na mwingine anasema huyu anafanana bwana yangu.
Sasa mimi nikauli, sasa mimi mnaniambianga nifanye nini mimi? Si mwache mimi nilee watoto wake. Si wacha kunimwata nikuongezea mambo. Ndio mkaulizana na huko. Lakini mtoto ni wangu.
Mtazamaji, yani mama Esther alikuwa amekipitia akiwa na mtoto wake wa kike. Kama tumeweza kumsikia ni kwamba alimletea watoto watano akiwa amezaa tu nje, lakini pia alikuwa ni mraibu wa madawa tu, alikuwa akimsumbua kila kukicha kiasi cha kwamba alimwambia siku moja kwamba atamuua. Kwa hivyo mama pia wakati mmoja pia akawa anamuogopa mtoto wake, lakini baada ya kutoka hapa nadhani kidogo aliguswa na ile roho ya imani, roho ya mama, na wakasameheana kama ninavyoarifiwa. Lakini leo tumepata kuweza kuzungumza na mtoto, na mtoto kwa hivi sasa ana haya ya kusema.
Majina naitwa Ann Mwihaki Wanjiru. Mimi ndio msichana wa ule mama mliona Citizen Esther Wanjiru. Kuna wakati nilitoka kwetu after depression, nikaenda kwa streets, nikaanza kukunywa madawa, kukunywa pombe, sigara, miraa. Kwa hiyo harakati ya streets unapata mwanaume unakupata mtoto akusaidie. At the end of the time nikaachia mamangu hao watoto. So siku moja kama nimekaa hapo kwa streets, kuna jamaa anauzanga TV hapo kando town. Nikaona mamangu akiongea, nikasikia sauti, nikaona ni mamangu anaongea kwa TV. Nikakaa, sikutaka hata marafiki wangu wajue ni mama yangu anaongea juu ya ile maneno alikuwa anaongea ya uchungu. Nilikaa nikamsikiza, nikakuja mpaka nyumbani. Sasa hiyo wakati hata vile mama aliniona nyumbani, alikuwa anataka kutoka akifikiria nimekuja vurugu. Nikapiga magoti nikamwambia, mama, mimi sijakuja na ubaya, ningeomba unisamehe juu hata hii maisha ya street si mzuri. Naonanga mambo mingi sana huko nje, kama kulala nje, kama unakosa chakula unaenda kwa hoteli unakula juu huna pesa unapigwa. Ilikuwa maisha ngumu sana. Nikakaa kwetu. Nashukuru sana familia ya Citizen. Kutoka mama yangu akuja Citizen, nakaa vizuri, hata siendangi huko kwa street kuzurura. Na mama aliniwekea kabiashara ya kuuza mayai, ndio nazururishanga. Sitokangi hata kwa nyumba, hata hao marafiki wa street hata wakinikujia na katanga kuenda mahali. Nyumba mama yangu alikuwa analala hata watoto hawana kwa kulala, maji nyumba imejaa. Lakini nashukuru Mungu na wenye walisimama na sisi. Saa hizi nyumba hii yetu ndio hapa, hata watoto wanakaa starehe wanaona TV. Wengine waliingia shule, Aka kadogo kalikuwa hata kanaenda hospitali, madaktari wanasema kako underweight. Saa hizi nashukuru Mungu kako sawa, hata kanatembea juu kanakula healthy food, maziwa iko kwa wingi, uji. Nashukuru sana. Ningeomba Mungu awabariki sana.
Ah, Esther, finally tumeona mtoto. Mtoto na ni mrembo, msichana wako ni mrembo sana na wajukuu ni warembo. Ulisikiaje kumwona mtoto? Anasema kwamba alikuona, alikutazama akiwa madukani kule town. Ulihisi vipi?
Lakini nilifurahia sana.
Mhm.
Nilifurahia sana hata sikuamini ni yeye.
Eh.
Wakati aliingia kwa nyumba, akiingia tunakonga tumejitayarisha hata watoto sasa kutoroka.
Mm.
Sasa hiyo kumuona tunaangaliana na watoto hivyo, najua sasa hapa ni mtu sasa apenye.
Mm.
Hiyo sarakati kupenya, watoto kupenya, akatuambia hapana mama, sijakuja kuwafuruga.
Mm.
Nimekuja na amani sasa. Akapiga makoti, akaniambia mama nisamehe. Nimekuona ukiongea Citizen na uchungu sana.
Mm.
Sasa kutoka hiyo siku tuko sawa, hata yako sawa. Unajua huko jaku akikula alikuwa analala njaa.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine anakuja amejaa damu, amechapwa na wanaume.
Mm.
Amechapwa marungu ya kichwa.
Mm.
Kuna siku alikuja alikuwa amejaa damu huku. Nikauliza nani nani wewe? Kulikuwa usiku na hakuwa na nguo.
Mm.
Walikuwa wamemtoa nguo.
Mm.
Nikauliza ni nani yeye? Juu sasa siku hizi tangu nitoke hapa tuliweka ka gate, hakukuwa na gate kwangu.
Mm.
Kwangu sikuwa na gate. Kila mtu alikuwa anaingia, hata umbwa zilikuwa zinaingia kwangu.
Sasa umeweka gate. Mm.
Nakuta zinaramba masufuria juu sina gate. Sasa kugonga nikauliza ni nani, akaniambia ni mimi mama, fungua.
Mm.
Akaniambia, nikamuuliza wewe ni mlevi?
Mm.
Hapana, mimi si mlevi. Nimechapwa huku nje mama, karibu niuliwe.
Mm.
Nikamwambia sasa, nikamchukua nikampeleka hospitali, akarudi kwa nyumba. Nikamwambia sasa unaona hii kusuri yako kutakuja kukufa. Akaniambia mama, nimeona nitakufa huko nje. Sasa msichana vile alikuja hiyo siku vile tulikula hakuamini ni kwetu.
Mm.
Hakuamini.
Mlikula nini mama?
Oi. Hiyo siku kutoka hapa nilipitia supermarket.
Eh. Ehe.
Juu kwa nyumba hakukuwa na chakula.
Ehe.
Nikaenda nimebebana. Nikamkuta kwa nyumba nimebebana, nimewabombaia yogurt. Yogurt kuona kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Watoto wangu walikuwa na ramba hiyo tu vitu ya nini huku nje.
Mhm. Your container.
Juu kwangu nilikuwa karibu na kajia, nikageto.
Mm.
Sasa watu wakitupa hapo kuna takataka hapo kwangu.
Mm.
Sasa watoto walikuwa wanachukua hizo vitu si wanaramba, wanasikia hiyo kitu ni tamu. Lakini hiyo siku nitoka hapa niwanunulia mtu kila yake.
Mm.
Kila, kwanza wakakula, nikawaambia mkule. Nilinunua chips na kila mtu kuku.
Mm.
Na hiyo yogurt mtu kubwa kubwa.
We. Mm.
Wakakula wakashiba. Wakaniuliza mama, kwa nimetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Citizen. Wananchi wamenisaidia, ndio mnakula hivi juu ya wananchi.
Mm. Mm.
Siku sasa msichana naye amekuja, naye nikamuuliza unataka nini?
Eish.
Akaniambia mimi nataka kukula kama, nikampatia mia ngapi? Akaniambia mama, he, umehomoka hii lugha wanaongeanga.
Mm.
Nikamwambia nimehomoka, nimetoka Citizen, nimehomoka. Sasa nikasema tuongee hiyo lugha.
Eh?
Nikasema nitaongea hiyo lugha naongeanga. Unajua hiyo lugha.
Mm.
Msichana kaenda kanunua chakula mbio mbio akarudi kwa nyumba.
Mhm.
Nikukaa sasa nikukula.
Mm.
Nikamwambia sasa kuanzia leo maisha yetu imebadilika kwa takataka. Hatutakuwa tukienda kwa takataka, tulikuwa tunaenda kwa takataka.
Mm.
Kuokota manguo, chakula, tulikuwa tunaendanga huko. Nikamwambia sasa hakuna kwenda huko.
Mm.
Katoto kadogo akakuwa kakipata maziwa. Hivi amesema ni kweli, kadi nilikuwa naenda hospitali naambiwa niende kwa akapatiwa chakula unapatianaga kuweka mwili nguvu.
Mm.
Juu kilikuwa kama kanatembea hivi, hata nilikuwa naona kama akatafariki. Juu akakuwa na nguvu hata kidogo.
Mm. Mm.
Unajua wakubwa ni afadhali juu wanaombanga watu wakipita wanakula kulanga huku nje.
Mm. Mhm.
Lakini akakadoka ajua akajua kujitafutia. Sasa kutoka hiyo siku tutoke hapa, tuko na maisha vizuri, tunakaa vizuri, tunalala vizuri. Hawa watoto wangu hawajai lala kwa kitanda.
Mm.
Hawajawahi. Juu kale kitanda nilikuwa nako nyumba ilichomeka.
Mm.
Katanda kakachomekea hapo. Sikuweza kununua kitanda ingine. Hata kanyumba ni watu walikuwa wananisaidia tu kidogo kidogo kunijengea.
Mm.
Wakati ndoka hapa tukanunua kitanda, kuna kitanda.
Mhm.
Usiku, wacha nikwambie usiku juu hawajai lala kwa kitanda, usiku tumelala, nilikuwa nasikia kwa kitanda naamuka nashindwa nini. Kumbe ni mtoto ameamuka, ameanguka juu hajai lala kwa kitanda. Nafikiri ako chini pale tulikuwa tumezoea kulala chini.
Ne.
Lakini siku hizi wamezoea. Siku hizi wamezoea kitanda.
Mm.
Wanakaa kwa kitanda, wanaonea TV kwa kitanda, kukula wanataka kukulia kwa kitanda.
Juu hawajawahi ona hiyo maisha.
We?
Hawajawahi kulala, wanalala asubuhi usipowaamsha hawaamkangi mapema.
Mm.
Sasa mimi naamka naambianga amkeni mkunywe chai. Mama wananiitanga mama.
Mm.
Tunaona mamake hawamjui.
Mm.
Wote wananiitanga mama.
Mm.
Huyo mama hawamjui. Hata kaka kadogo ni juzi tukameanza kumkubali.
Mm.
Alikuwa akikakaribia kanatoroka, lakini siku hizi ameanza
Huku. Ah.
juu hata aka kijana kanaliulizanga mam, na huyu ni sister yetu au ni nani? Nawaambianga ni mama yenu. Anasema hapana, wewe ndio mama yangu. Na sasa mimi ndio naitanga mama.
Mm. Mm.
Sasa siku tumeenda tukizoeana hivyo, tukizoeana hivyo, nakwambia msichana amerekebisha juu ameona maisha imebadilika sana.
Mm.
Jaa asikiangi jaa.
Mhm.
Juu nilikwambia last time nilikuwa hapa, hawa watu wanafutanga hizi mavitu madawa na mabangi wanakulanga sana. Walikuwa wanakula hata chakula mtoto anamaliza.
We?
Wanakula hawashibangi, watu wa bangi hawashibangi.
Mm.
Wanakulaga kukula hata anamalizia watoto.
Mm.
Alikuwa anakula anamalizia mtoto. Nilikuwa nikilea kakuku anachukua na chinja anakula peke yake.
Mm.
Anaaka katikati ya Mungu anakula peke yake. Hawezi patia mtoto hata moja.
Anachinja mwenyewe.
Na ni zangu. Kama si kwangu anachukua na kukulia kwa wenyewe. Namwambia usikulie hapa mkono na watoto. Ananiambia ah we watoto ni wako. Sirudi kunitajia watoto mimi. Mimi sirudi kunitajia watoto. Wewe ng'ang'ana na watoto wa? Ng'ang'ana na watoto wako.
Mm.
Sasa nilikuwa tunang'ang'ana na watoto, akinifuata, akinifanya madharau, akinichapa, nang'ang'ana tu na watoto wangu. Unaweza kuja na hizo mabangi zake, anakuta tunapiga, ukimnyima na gongo na hizo machakula. Sasa sisi wote tutalala njaa.
Mm.
Lakini siku hizi amerekebisha, tunakaa vizuri.
Mhm. Mhm. Amesema kwa hivi sasa anauza mayai.
Anasamchanga mayai anauza. Masai nini? Mayai ni nzuri sana.
Mm.
Akitembeza anakuja, ikiwa hakuna diaper ananunua.
Mhm.
Kile hakuna ananunua. Na hata mimi naendanga kabisa kuuza tu duma.
Mhm.
Kuna pali naendanga masaa ya jioni.
Mhm. Mhm.
Yeye anaendanga asubuhi kuuza mayai, anarudi.
Mhm.
Akirudi jioni na mimi natoka nauza tu duma, narudi kwa nyumba, naye anasema saa zingine anauza mara mbili.
Mm.
Akimaliza kuuza na namwacha kwa nyumba, namwambia pigia watoto na mimi wacha nirudi kwa soko.
Ah.
Tusikose kitu. Juu sasa kile nilipata hapa nilirekebisha nyumba.
Mm.
Na ilikuwa inanyesha, nikapigilia mabati, nikanunua vitanda, tu blanketi, tugoe watoto. Juu sasa hiyo ya kuchukura tuliwacha hiyo mambo ya kuchukura sasa. Sasa tuko sawa na watoto, hawana njaa. Chakula wanapiga inatusaidia juu tukikosa kitu msichana ananisimamia, na mimi bado nilimwambia tukae sasa hapa tushikane mkono.
Biashara inawasaidia.
Tukutane tulee hao watoto.
Mhm.
Sasa tuko sawa, watoto wanasoma, wako sawa watoto, tuko sawa.
Mm. Mama Esther, umemsikia msichana wako akizungumza, umehisi nini?
Hata sikuamini.
Mm.
Sikuamini vile mmetufanya. Hii kitu sijawahi usiku hatujawahi kaa pamoja na msichana wangu. Na hatujawahi lala pamoja. Ulale na mtu atakuua. Na nilikuwa na visa vichu.
Mm.
Akiingia safari ya kwanza nikuchukua kisu na ficha.
Mm.
Hatujawahi lala siku moja kwa hiyo na huyo na huyo rumu moja.
Mm.
Ndio sasa tukia usiku anaamka anaanza mambo kufuruga.
Mm.
Anaanza kuwafuruga. Nyinyi hapa ni starehe tu, na vile mimi napatanga shida nje. Hapa tu nyinyi ni starehe.
Mm.
Tukitoka nje na watoto anafunga analala peke yake. Analala peke yake. Sasa wakati mwingine nilikuwa naenda post kumwaitia askari atufungulie.
Lakini sasa hivi mnalala pamoja,
Tunalala pamoja.
unasikia rasa.
Nasikia vizuri sana. Tunalala pamoja. Afurugi. Afurugi. Tunalala pamoja, tunaamuka na niambia nataka unifanye kazi gani? Namwambia wewe shughulika na manguo na kupigia watoto na mimi nitoke. Sasa tunakaa hivyo. Akiuza mayai ananiambia pesa ndio hizi mama nimepata, tufanye aje? Na tunapanga, namwambia hizi enda ununue mayai zingine. Sasa tunakaa hivyo, tunakaa, ninaona tunakaa maisha mzuri sana. Mzuri sana, furahia sana hiyo kitu haki.
Mhm.
Wananchi wamenisaidia sana sana.
Asante sana, Mungu aendelee kuwapa masikilizano. Mhm.
Asante.
Asante sana Mama Esther. Kidogo kwanza. Na mtazamaji, kwa hivi sasa twende kwa Bi Ruth. Ruth alikuwa ndani ya studio pia alikuwa na mengi ya kuzungumza. Hebu tupate kusikia.
Unajua dadangu amenipikia, nimepata nguvu.
Aha.
Si nimepata nguvu?
Kabisa.
Hataki kurudi kwake na ni mtu mwenye ameoleka.
Ana bwana yake pia huko.
Yeah.
Aha.
Kila wakati akipigiwa simu na mume wake anasema acha nipikie sis kidogo. Na unaona nimepata nguvu, at least I can naweza jifanyia vitu.
Mhm. Unaweza fanya mambo yako mwenyewe. Aha.
So nikiwa nje ninafua, walikuwa kwa nyumba. So mi nilirudi kwa nyumba venye unajipatanga tu kuna kitu umesahau na ingia kwa nyumba unarudia kitu. I got them on the act under my roof, under my bed.
Ukamfumania dada yako na mume wako.
Mwanzo nilikuwa naitana haitiki. Na hata nilitaka tu anisaidie na sweta ya mtoto, nilikuwa nimesahau mwanzo amekuwa akireact, kuna venye amekuwa akireact awkward. So mi nilihitaji tu anisaidie tu na hiyo sweta, juu ameniambia okay you can do your job. So nikaona kuna mahali panafikanga huyu ni mkubwa wangu, siwezi collide na yeye. So
Sasa Ruth, nikuulize swali taratibu.
yeah,
Umeingia umemkuta dada yako katika kitanda chako cha ndoa, katika nyumba yako ya mume wako, anafanya mapenzi na mume wako. Ulifanya nini?
mimi nilicollapse juu sikujiamini na sikuamini kenye niliona, juu sikudhania inaweza fanyika.
Unaweza fanyika.
And nilikuwa nimeona karatasi, barua za hosi, dadangu ni mjamzito na nimewapata kwa bed.
Naam, mtazamaji, alikuwa ni Ruth akiwa na Rashid. Ruth, wajua ulimpatia wakati mgumu sana. Kisa chako kilikuwa kigumu sana, manake nilikuja nikahadithiwa, nikaelezewa kuhusiana na Shajara. Maisha yako yalikuwaje? Kwa kifupi tu, kwa yule ambaye hakutazama, ilikuwaje?
Wow, at that time nilikuwa napitia challenge mwanzo, I'm pregnant na yeah, I'm still pregnant, sijajifungua.
Bado you're still pregnant.
Okay, naka my first born. By the way, may God bless my daughter. She's a strong girl.
Ako how old?
Kako 1 year 3 month. Yeah, kana kuanga strong hata kama by the way 3 days before nikuje huku tulikuwa tumelala njaa.
Yeah.
Yeah. And okay, I'm short of words because hata kama huyo mtoto tulilala njaa, at siku ya kwanza hakuonesha, siku ya pili, but the third day ndio mtoto alilia kilio yenye, because unajua mtoto wa 1 year anajua kuita mama. So nakumbuka nilikuwa nimekaa hapo nje, huyu mtoto aliponiona nilitoka kwa nyumba nikienda hapo nje, aliponiona juu kalikuwa kanacheza na wale watoto wengine, I think alijua nitamletea kitu ya kukula, but nimeenda empty handed. So aliponiona aliniita mom, akaanza kulia. Mtoto alilia like okay, hata by the way I thought naweza kunywa dawa nikufe. Yeah. Okay, but I thank God kwa sasa hivi I'm happy. Yeah, because hiyo siku sikuamini, even today sijaiamini hiyo siku, but ilikuwa tu let me call, ilikuwa tu just a wingu juu okay, after sahi at least niko sawa. Hata nilipotoka huku nakumbuka nilikapata kajalala. So mi nilipotoka huku nilikabuyia yogurt. My daughter love yogurt. So kaliponiona kalijipaka kwa uso, kakaitana mom, lakini hakuna kitu kingine anasema.
Kwa uso.
Yani ni ile furaha sasa anashinda akikuita mom, mom, kanasemanga te mom te.
Furaha.
So nikukwambia mom shika. So amefurahia ako overjoyed. I do thank God. Na yeyote mwenye alinisupport.
Na dada ako wapi?
Dada tu bado wako, but haja, okay, siwezi sema amenisumbua,
Hamjaongeleshana, mkasameheana?
hatujaongelesheana, hatujaongelesheana, but mtoto wa sister yangu au huyo mkubwa aliniona kwa TV, she called akaniambia, "Auntie, tulikuona. Auntie, can I apologize for the sake of my mommy?"
Oh.
Na since she's the firstborn and I have got a firstborn in my house, nilimwambia, nilisema nimesamehea mamako. Akaniambia, "Auntie, uko sure?" Nikamwambia, "Yeah, mi nilisamehea mamako." "Really? Auntie, nitumie fare nikuje uniambie face to face."
Oh.
So huyu mtoto alipokuja nilimtumia fare juu okay, ni mtoto wako 16 years, so ni mtu mature. Alipokuja nilimwambia, akanaitwa Jane, nilimwambia, "Jane, nilisamehea mamako. Na ukimwona tell her I hold no grudges to her.
So mtoto alienda kwa amefurahia. Yeah, I'm happy.
Ulifeel aje?
By the way,
Umemwona mtoto ndo huyo?
nilifeel like nikaa nimezaliwa mara tena.
Ah.
Yeah, hata sahi huanga si.
Ile mzigo ilikuwa kwa roho.
Yeah, unajua nilikuwa na mzigo kubwa, but kuona huyu mtoto wa sister yangu na amekuwa okay, mamake anaweza kuwa sio yeye alikuja, but mtoto amekuwa remorseful kama mamake, na since she is the first born, so nilimsamehea.
Yeye kuja ni kama mama yake.
Yeah, but for now, my God, Mungu amenibariki pia, nimekuwa na support ya Kenyans. As for now, niko na nilifungua nini naitwa ka wholesale.
Ehe, na, ehe.
Yeah, nilifungua ka wholesale.
Ah, ndo hiyo. Umefungua wapi?
Nimefungua tu hapo tu Nyahururu ndipo nafanyia, inaitwa Mama Happy.
Mama?
Mama Happy Wholesale and Retail.
Ehe.
So hizo ndizo vitu nauza. Mtu by the way na supply ya mtu, kama unataka kitu unanipigia simu. Yeah, ukitaka kama ni vikombe za kahawa, kama ni unga.
Lakini hizi picha tunaziona kwa hivi sasa ni before, si ndio?
Eh?
Hapa Mama Happy ndio sasa ndio.
Yeah. Yeah.
Oh, hapo ni baada.
Yeah.
Baada umetoka mahojiano ukafungua wholesale yako.
Yeah. Pesa zenye nilipata nikafungua ka wholesale. Hapo ndipo tunaishi for now.
Mpaka umenunua freezer.
Yeah.
Eh, unauza nini?
It's God. Nauza maziwa, nauza Pampers bei ya wholesale, nauza papers hizi za kuweka sukari, nauza vikombe za kahawa, nauza sweet na wholesale. So mtu akitaka by the any mtu yeyote tu na supplier, just contact my number. Yeah, ni 0705 930 262. Ukiwa tu mahali popote naweza kuletea, because by the way I am short of words and I'm very excited. By the way pia kukuona, nilifanyiwa nini na mzee.
Oh, na Rashid. Eh, but
Nilifanyiwa na mzee.
Mzee,
Okay, leo niko na mwanamke mwenzangu. At that time ilikuwa opposite gender.
oh.
So I'm happy today. Yeah, na Mungu tu abariki yeyote mwenye either ulinisupport kwa maombi, either ulinisupport kwa shilingi yako. At least unaona kenye nilifanya na pesa zako, and kama mtoto wangu ako happy, as long as my daughter she's happy, even I myself I'm happy, because sahi mtoto wangu, by the way, hakuna siku nitaikosa kwenda church. Nilikuwa nimekaa mwezi mzima bila kwenda church juu sikuwa na Pampers.
Ulikuwa umekata tamaa.
Sikukata tamaa, sikuwa na Pampers. Na kanisa yetu, let me say, ni ya watu wakubwa, so siwezi enda bila Pampers church.
No.
So sikuwahi enda church juu ya ukosefu wa Pampers.
No.
So sitaikosa tena kwenda church juu ya kukosa Pampers, na hakuna tena, even in my next world, mtoto wangu hatailala njaa tena. Maybe, yani, I'm very happy.
Umemtengezea foundation nzuri.
May God bless each and every person, kuanzia huku ndani mpaka nje. I'm short of words. May God bless each and every person from the bottom of my heart. Mungu awabariki. Yeah.
Hauamini.
Siamini.
Ulitoka hapa ukifeel aje?
Okay. I recall mtu mwenye tulikuja na yeye, nilikuwa before niingie nilikuwa namuuliza, am I daydreaming? Actually, he thought mimba itatoka.
Wo?
I was excited. So nikitoka hapa tena nikaona maisha imebadilika.
Unaona tu M-Pesa tu, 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 tu.
Hakunipatia simu. Juu aliona nimefurahia sana, kwanza alikaa nayo nisi.
Oh.
So wakati niliona, mi nilidhani ni kama, unajua kuna pesa unaonanga hujaiona kwa maisha yako.
Eh.
So ni ile tu singe act kama, but nilipofika kwa nyumba nilipiga magoti na nikajichuna chuna nione kama nilikuwa naota. Yeah, hata wa leo, by the way, hata wa leo sijai amini nilikuanga huku.
Kabisa.
Yeah, because ni ile level singewai amini naweza fika, and then nilikuwa nimefikia mwisho. Mi option yangu ilikuwa imebaki moja. Hata prayer point yangu ilikuwa moja. Na pole kusema hivi, but nilikuwa naambia Mungu, Mungu nichukue mimi before nizae huyu mwenye ako kwa tumbo, na uchukue pia huyu Happiness, juu hata sikuwahi muona kama Happiness.
Nilimuona kaa sadness. Hata kaa jina yake anaitwa Happiness, nilimuona kaa sadness. So kenye kilikuwa kinanitia tu psych ni ile nimeamka, yes nataka kukufa but sijakufa. Nimeamka nimeona mtoto, naona bado tu Mungu hajamalizana na mimi. But kuna time nilifikiria kukunywa dawa. Lakini nilikuwa
Mungu akasema time yako haijafika.
naye Mungu ni nani? Hiyo time nimefikiria kukunywa dawa, no money. Nilikuwa nimeitiwa kazi ya kwenda kufua nguo. Huyo mama akaniambia hakuna kazi hiyo siku. So juu ameniambia hakuna kazi, ningetoa wapi pesa ya kununua dawa? That's how I survived the death.
Oh, laiti ungepewa ile kazi, hiyo pesa ndo ungenunua nayo dawa.
Yeah. Hata hiyo siku nilikuwa naamka, si alikuwa ameniambia kaa jana usiku utakuja kunifulia nguo. So nilikuwa naamka usiku naangalia hivi Happy, unajua tulikuwa tunakaa kwa nyumba haina kitu, so tunalala kwa gunia. So naamka naangalia hivi Happy, namwambia we lala tu leo, kesho utalala kifo, we utalala tu completely. So nikiamka tu nikimwangalia hivi ninalia. Lakini hakuna mwenye alikuwa anajua nalia na kwa nini. Asubuhi ilipofika, huyo mama alikuja akaniambia hapana, sikupei kazi. Reason I can't explain. Lakini I thank God juu angenipea hiyo kazi na nilikuwa nimekataa tamaa. I think sahii ningekuwa tu huku chini. Juu ningekuwa mimi plus tutoi twangu tuwili mwanzo. Pia kakako kwa tumbo nikatoi. So tungekuwa okay, sijafanya scan nijue kaa ni kasichana, kaa ni kasichana.
So huyo utamuita nani?
By the way, nimeplan nikaite Destiny.
Kabisa.
Lakini kaa ni kaboy nitakaita Divine.
Ay.
Yeah.
He. Haya, sisemi kitu. Natamani Rashid angekuwa hapa kuone kwamba kweli imeweza kubadilisha maisha akiwa na watazamaji. Na mimi pia nashukuru sana, nafurahi kwamba kidogo maisha yako yamebadilika, ama kwa hakika kisa chako pia kiliweza kumsumbua sana. Kama uliona ni kwamba Jumamosi kwenye Bimsafari pia tuliweza kuangazia tena.
Yeah, nilikuwa naambiwa na watu, lakini wakati nilirudi kuangalia ilikuwa imeisha.
Kashtuka. Imeisha.
Yeah. Sikuona.
Tutakutumia link. Mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usio kwa mrefu tutarudi na wageni wengine watatu, alafu tukamilishe shajara yetu siku ya leo.